Jibril kuna watu watatu amewaombea vitu vibaya kabisa, tena amewateketeza kabisa, na huku anamwambia Bwana Mtume itikia amin. Dua iliyoombwa na Jibril, dua iliyoombwa na Jibril kiongozi wa malaika mbinguni, na ikaitikiwa amin na Muhammad ibn Abdullah kiongozi wa manabii na mitume, bali ni bwana wa watoto wa Adam wote kwa ujumla. Dua hii ina mashaka kupokelewa, ndugu zangu? Ni dua ambayo manake lazima ipokelewe, ni papo kwa hapo. Bwana Mtume anasema Jibril ameniambia, raghima anfu mriin, aangamie, aangukie pua, aharibikiwe, apate hasara. Nani sasa? Anasema man dhukirta indahu wa lam yusalli alayk, mtu ambaye daiman wa abadan unatajwa mbele yake kisha yeye hakuswali. Wamejisemea vijana wa Kariakoo, akisikia jina la Mtume Muhammad anachukulia poa tu. Mtu wa kwanza ambaye Jibril anamuombea dua mbaya, aangukie pua, aanguke kifudifudi, aanguke mzima mzima, apate shoti, apate hasara, asifanikiwe, aharibikiwe. Yoyote ambaye anasikia jina lako Muhammad likitajwa kisha asikuswalie, ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili anasema wakati nilipo nikasema amin, yani Mtume anaambiwa sema amin na mwalimu wake, allamahu shadidul quwa, amin sema, na anaitikia amin. Alipoweka mguu wake wa pili katika ngazi ya pili, Jibril akaomba tena dua ya pili, akasema raghima anfu mriin, angukie pua, anguke mzima mzima, adondoke mzima mzima, aharibikiwe, asifanikiwe. Yupi sasa huyu? Man adraka ramadana walam yughfar lahu, yoyote ambaye Allah atampa uhai na uzima akaweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, akaweza kuukuta mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi umeandama, watu wameanza kufunga, wamefanya ibada mbalimbali, tangia Ramadhani iingie mpaka imeondoka, hajasamehewa dhambi hata moja. Huyo angukie pua, huyo aharibikiwe, huyo adondoke mzima mzima, huyo asifanikiwe, na huyo apate hasara. Sema amin, na Muhammad anasema amin. Mtu wa tatu anasema Bwana Mtume, nilipofikia katika ngazi yangu ya mwisho na ya tatu, Jibril akaomba tena akasema, raghima anfu mriin, angukie pua, adondokee pua, adondoke mzima mzima, asifanikiwe, aharibikiwe, apate hasara. Man adraka walidaihi au ahadahuma walam yudkhilahu aljanna, yoyote yule ambaye amepata bahati ya kuwadiriki wazee wake wawili au mmoja wao kisha asiingie peponi. Wazazi wawili, ndugu zangu, ni tiketi ya kwenda peponi. Walidhalika, katika vitabu vya Sunan Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alwalidu fi awsati abwabil janna, wazazi watawekwa katikati ya milango ya pepo. Ni walinzi wa pepo wao? Jawabu hapana. Pale wataambiwa kaeni watoto wenu ambao nyi mtasema yes, ni yes, wanaingia. Mtakaosema no ni no kweli kweli, na ni hasara ya milele na milele. Kazi kwako ambaye umewashautia sana wazee wako, umewapandishia sauti, na wengine ambao mnawapiga mpaka wazee wenu, mmewatupa huko vijijini, hali zao mbaya. Akhera watakalishwa kati kati ya milango ya pepo, wakisema huyu ya Rabbi, huyu alikuwa ni mtiifu, huyu ya Rabbi tunamwombea utaingia peponi. Wakikupiga chini baba, hasara kwako siku.